Abantera inkunga mwese, Imana ibahe umugisha utagabanyije.
Mtazamaji wa Global TV Online, hii ni makala fupi inayomhusu kijana Nsanzimana Elie, kijana mwenye umri wa miaka 22 aliyefananishwa na sokwe au nyani huko nchini Rwanda. Waswahili wanasema Mungu hapangiwi. Huu ni miongoni mwa misemo maarufu ya Kiswahili ambayo inatumiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo lilionekana kutowezekana kisha kuwezekana. Ni takribani miezi 8 iliyopita, hadithi ya kijana Nsanzimana Elie mwenye umri wa miaka 22 kutoka kusini mwa Rwanda ilipeperushwa na kituo cha Afrimax na kusambaa karibu dunia nzima, huku ikipelekea watu wengi kutaka kujua mambo mengi kumhusu kijana huyo. Nsanzimana alikuwa akiishi na mama yake katika eneo lililokaribiana na misitu na mara nyingi alipendelea kukaa porini huku akidandia miti kama sokwe au nyani, na alikuwa akipendelea kula majani, mizizi ya miti pamoja na matunda, ambapo alionekana kupenda kula zaidi ndizi mbivu na matendo yake yakiwa tofauti na ya binadamu wa kawaida. Inawezekana haya yakawa miongoni mwa maswali ambayo walikuwa wakijiuliza watu wengi. Kwa nini ana muonekano huu? Na kibiolojia inatokana na nini hadi mtoto kuzaliwa akiwa na muonekano huu? Na mama yake anaishi naye vipi ili hali kijana huyu hana uwezo wa kuzungumza? Fuatilia makala hii ili kufahamu zaidi. Nsanzimana, kijana aliyekuwa akiishi msituni, kutokana na muonekano wa sura yake, alikuwa akitaniwa na watu wa kijiji chake wakimuita nyani ama sokwe, lakini baada ya hadithi yake kuchapishwa mwezi Februari mwaka huu, aligonga vichwa vya habari na kuwavutia wasamaria wema wengi kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kumsaidia. Maisha ya Nsanzimana sasa yamebadilika baada ya kupokea misaada kutoka kwa wasamaria wema kwa kujengewa nyumba mpya na kuishi sehemu nzuri. Aidha, mwezi Aprili mwaka huu, Nsanzimana alipelekwa mjini kwa ajili ya kuwasalimia watoto waliokuwa wakipata elimu katika kituo cha watoto wenye mahitaji maalum cha Ubumwe Community. Baada ya kufika katika kituo hicho, kazi ngumu ilikuwa ni kumfanya Nsanzimana kuchangamana na watu wengine, kitu ambacho kilionekana kuwa kigumu kwake kama inavyoonekana katika video hii iliyochukuliwa na Afrimax. Aidha, baada ya kufika katika kituo hicho, Nsanzimana Elie alikutana na watoto wengine watatu walioonekana kufanana naye kama ndugu, na mara nyingi Nsanzimana alionekana kufurahia kucheza nao, na kitendo hicho kilimfanya mama yake mzazi kutamani na mtoto wake apate nafasi ya kusoma katika kituo hicho kinachohudumia watoto wengine, wengi wao wakiwa na ulemavu. Na hivi ndivyo ilivyokuwa Nsanzimana alipofika mjini kwa mara ya kwanza, ambapo muda mwingi alikuwa akishangaa kuona mazingira mapya tofauti na yale aliyoyazoea, kama alivyokuwa akiwashangaa watu basi, na wengi wao walitumia muda huo kumshangaa yeye kwa kuwa alikuwa na muonekano wa tofauti na binadamu wa kawaida. E bwana, unaambiwa siku zote Mungu hufanya njia pasipo na njia, kwani hatimaye Nsanzimana amepata msaada na tayari ameungana na wenzake katika kituo cha Ubumwe tayari kwa kuanza masomo. Akizungumza baada ya mtoto wake kuanza masomo katika kituo hicho, mama wa Nsanzimana amewashukuru wale wote waliotoa misaada yao na kuyafanya maisha yake na ya mtoto wake kuwa salama, na amesikika akisema kuwa kwa sasa ana furaha kwa kuwa huzuni yake imeondolewa, huku akiamini kuwa baada ya muda mtoto wake ataelewa jinsi ya kuishi kama watu wa kawaida na ataheshimika na wale wote waliokuwa wanamnyanyapaa. Kwa sasa Nsanzimana anatajwa kama mtu maarufu huko nchini Rwanda, na hii ni mara baada ya kuonekana akiwa amevalia suti wakati alipokuwa akipelekwa katika kituo cha Ubumwe kwa ajili ya kuanza masomo. Kitendo cha Nsanzimana kuonekana akipita eneo la mji akiwa amevalia suti kilimfanya kujipatia mashabiki wengi, yaani kila anapoonekana tu barabarani kila mtu anataka kupiga naye picha. Katika moja ya mahojiano, mama yake Nsanzimana alisema kuwa mvulana huyo alikuwa ni jibu la maombi yake baada ya kukata tamaa kuwa hawezi tena kupata mtoto, na hii ni mara baada ya kuwapoteza watoto wake watano, na mtoto wake huyu hakuwa na uwezo wa kuzungumza na alikuwa na ugumu wa kusoma na kuelewa mambo. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani, ikiwa mtoto aliyezaliwa atakuwa na chini ya sentimita 32 ya mzunguko wa kichwa, basi mtoto huyo ataainishwa kama microcephaly. Microcephaly ni udogo usio wa kawaida wa kichwa. Mtoto ambaye anazaliwa na tatizo hili hupelekea maendeleo ya ukuaji wa ubongo wake kutokamilika. Asilimia 99 ya watoto wa aina hii wanaweza kuishi, lakini wengi wao watateseka na ulemavu wa akili. Lakini bado wanaweza kuhisi hisia zote na wanaweza kuelezea hisia zao. Hatimaye Nsanzimana Elie amepelekwa shule kufunzwa jinsi ya kuishi na watu pamoja na kupata elimu ya darasani kama ilivyo kwa watu wengine. Na hii ni baada ya miaka mingi ya kuishi msituni. Ama kwa hakika, Mungu si Athumani bwana. Makala hii fupi imeandaliwa nami Felista Masaya kwa msaada wa kituo cha Afrimax ambacho kilimuibua kijana huyu Nsanzimana ambaye alikuwa anapitia maisha magumu yeye pamoja na mama yake na ndugu zake. Mtazamaji wa Global TV Online, nikusihi sana uendelee kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwa kushirikiana na chama cha wasindikaji alizeti TASUPA imeandaa mikutano ya biashara B2B itakayowakutanisha wazalishaji, wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali wa zao la alizeti. Mikutano hiyo itaenda sambamba na maonyesho ya zao la alizeti yatakayofanyika katika viwanja vya Kanisa Katoliki mkoani Singida kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Katika jukwaa hili kutakuwa na mafunzo ya namna ya kutumia teknolojia katika uzalishaji ili kuongeza ujuzi katika kilimo na usindikaji wa mafuta. Lengo la jukwaa hili ni kuongeza tija katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Thibitisha ushiriki wako kwa kupiga simu nambari 0758 001 021. Jukwaa hili limedhaminiwa na mradi wa Trade Related Facility kwa hisani ya Jumuiya ya Ulaya EU unaotolewa kwa nchi za SADC. Wote mnakaribishwa.